Yaani alianza muda mrefu hata sijulikani kama nitamuoa mwaka gani. Alisema kabisa nataka kuoa.
Na sijawahi kumwambia. Nilikuwa na watoto wao nilikuwa nao na chumba kimoja, na chumba kimoja hicho nashindwa kulipa.
Hivyo hivyo wengine hata jawabu tunawalika.
Kwa hiyo tena nioe.
Kikubwa tu tupate kaeneo cha kuishi eti.
Kipata kaeneo kidogo afadhali.
Unaweza ukaoa.
Unaweza kuoa kupata kijumba kama hicho, nyumba vitatu na farani.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, ni siku nyingineyo tena kama kawaida. Leo hii tumekuja kufanya mrejesho wa mama huyu ambaye anasumbuliwa na maradhi ambayo yanamfanya ashindwe hata kutoka nje kuwa huru zaidi. Ingawa leo hii tumetoka hapa nje tupunge upepo kidogo, wakati huo tunazungumza mawili matatu. Jana tulifika tukazungumza naye kwa kina juu ya hali yake, tukatangaza kile kipindi na watu wakaanza kuona. Tunataka tujue toka jana mpaka sasa hivi nini kinachoendelea na wamefikia hatua gani mpaka sasa hivi hapa, na plani yao ya kwenda hospitalini imefikia wapi. Habari za sasa hivi?
Nzuri.
Kwema?
Maskini.
Pole.
Nishapoa.
Vipi hali ya kutokea jana, ilo tatizo lako jana usiku mpaka leo hii, hali ilikuwa
Fresh.
haikusumbua sana wakati umelala?
Sio sana.
Unapata usingizi? Lakini
Vikitulia napata usingizi kama jana Mungu ametusaidia tumepata vidonge vya damu.
vidonge vya damu vinaweza vikapunguza maumivu.
Vidonge vya damu tu kuongeza damu. Kwa sababu ndo walivyoniangalia wanaona damu imepungua, kwa ile iliyokuwa kwa sababu wamenichukulia tu dawa ya kuongeza damu basi.
Walikwambia damu iko ngapi?
Jana basi hawajaniambia kama ipo ngapi.
Waga wanasema
Kuna mtu aliniangalia. Kule tulikwenda mara kwanza hospitali na pesa damu imepungua si ngapi sijui sikumbuki.
wewe unajua, basi jitahidi unafuatilia.
Haina shida. Kwa hiyo jana tulivyoenda kuna mwenzangu ambaye nilikaa nayo ambaye rafiki yake Mudi. Alivyoniangalia akaniambia huyu ndiye ninavyomuona damu imepungua.
Kwa sababu ya hii rangi weupe sana.
Basi mwenyewe tamejua kwanza mara ya kwanza mbona hajaniambia hivyo basi tu. Alivyoona mwenyewe na kweli imepungua. Akajitolea akatununulia vidonge hivyo. Masuala dawa kuna nini ya kutuliza maumivu nanunua tu dawa dukani hapo. Vidonge vya kawaida sijui vidonge gani mwenyewe anavijua mume wangu na meza basi biashara imesha.
Mtazamaji, tumetoka nje kwa ajili ya kuzungumza na huyu mama. Wakati huo anamnyonyesha mtoto wake hapa chini, lakini wakati huo anaendelea kuteseka na wadudu hususan nzi hawa wakubwa, tena wale wakubwa kabisa wanamganda, na hii inathibitisha kwamba kidonda chake kimefikia hali mbaya, kiwango ambacho wakati wote anakuwa anajipepea kwa sababu wadudu wanakuja wakati wote, kutokana na kwamba hawa wadudu wanapenda vitu vichafu vichafu kama vidonda na kila kitu. Kwa hiyo tumchangie ndio jambo la msingi zaidi kuhakikisha huyo mama anafanyiwa matibabu ya haraka sana. Nataka nifahamu sasa, jana mlienda hospitalini, vitu vikubwa ambavyo mlivifanya ni vitu gani na mlienda muda gani?
Tulienda mida kwenye mida sijui saa 5 ile.
Fanyaje?
Anajua mume wangu alikwenda.
Mlivyoondoka sisi?
Vile mnaondoka nyinyi kwa sababu muda ule mlikuja tulikuwa tunajiandaa.
Jigeukia mbele ili wakuone.
Mlivyoondoka nyinyi ndio mida ile na sisi tumejiandaa tumeondoka.
Kwa mlivyofika kule, cha kwanza kilichofanyika nini, cha pili hivyo tuambie vyote tu.
Kuna baadhi ya deni tunadaiwa kule. Unaona? Kwa hiyo kuna mtu ambaye alijitolea. Alisema
Yaani mimi nataka taarifa za madaktari juu ya tatizo lako, achana na madeni.
haya masuala madaktari anajua mume wangu kwa kweli. Mimi wala sielewi. Sitaki kuongopa.
Wala hata mlivyofika nyumbani hajakwambia chochote kwamba bwana daktari ameangalia tatizo lako, amegundua hichi na kile na kile. Hajakwambia.
Unajua.
Lakini pia bwana, jichoni jicho unajua latoa sawa wakati wote.
Kwa sababu sina mwaga.
Alafu pia limebadilika, limekuwa jekundu.
Itabidi ndio hivyo manake hadi likipata tiba mwanzo ndio ilikuwa hivi hivi, ilipopata tiba kidogo aka ndio nikopanda vizuri. Hapa nipate tiba.
Mtazamaji, yani jicho hili upande wote yani limevia kabisa usaha, yani limekuwa jekundu, yani limejaa usaha sana. Anafuta unatoka, anafuta unatoka, kwa sababu hapo po jicho lilipo ndo kuna kidonda, yani kidonda hichi kimeshafika hadi jichoni. Na ndo maana jicho moja tu ndo linatazama, lakini ile moja pia linatazama, lakini limejaa usaha mtupu. Kiukweli imefikia pagumu sana. Father, jana mlienda hospitalini. Daktari alifanya nini kwenye kidonda cha huyu mama?
Hajafanya chochote jana.
Mlienda hospitali gani?
Shirodi.
Mlienda Ocean Road. Mlivyofika akawa anasemaje?
Hatujakutana na daktari yoyote, ila tulienda pale kwenye taasisi ya Maldino, wao ndio walikuwa wanafuatilia jinsi ya malipo ya deni. Kwa mpaka dakika ya mwisho saa 10 tumerudi, tumeambiwa bwana deni ushalipwa bado 13,500. Ikishalipwa hiyo nitapigiwa simu muje.
Kwani mlishai kwenda kabla hapo Ocean Road?
Kishai kwenda.
Mlipoenda kule sasa mlienda kufanyaje? Na kule ni hospitali ya kansa tu.
Sasa kila tumeanzia Amana akatupa karatasi, tukaenda Muhimbili, Muhimbili ndio akatupa karatasi, tumeenda kule Shirodi. Shirodi akakata kinyama mara ya kwanza, akapimwa, akasema hichi kidonda ni cha kawaida ila itabidi kipigwe mionzi. Kwa hiyo kimepigwa mionzi mara ya kwanza mara 10. Kwa hiyo kilikuwa kimeisha kabisa. Alafu tena nashangaa kikarudi tena. Kwa hiyo katika kurudi tena ndio daktari kasema itabidi tubadilishe dozi nyingine.
Ishafikia hizo hatua.
Kwa hiyo wakanipa karatasi niende nikachukue bili. Kuchukua bili ndio hiyo 228,000. Ikishalipwa hiyo atapigwa tena mionzi nyingine. Hatujui mara ngapi.
Lakini sio kansa.
Sio kansa, anasema sio kansa. Sema kidonda kimekaa sehemu mbaya.
Sio labda nyinyi hamkuwaelewa tu. Maana Ocean Road ni kwa ajili ya kansa na kansa tu. Kwa mfano ukienda pale akagundua sio kansa na kurudisha Muhimbili.
Si ndio? Mimi ananiambia chochote, ananiambia kidonda cha kawaida tu.
Eti mama mtu, wewe kwa upande wako unasemaje?
Labda tu kama unavyosema labda tu hatujaelewa, lakini kama ndio alivyosema vile majibu yako safi. Na aliniuliza vile uliumwa ushawahi kuumwa kansa, nikamwambia ushawahi kuumwa sio kitu gani? A a. Nani kwenye ukoo wenu? A a. Unaona? Lakini majibu hapa yanaonekana yako safi.
Jibu hapo safi huo hivi.
Kwa sababu kwa manake ndio alivyotuambia kutokana na kidonda kipo ingawa kama ni sehemu nyingine wangekikata kisha sijui wangechukua nini, sio wangefanyaje wenyewe sijui wangebandika kisha, lakini kipo sehemu mbaya. Sasa sijajua wenyewe. Sio kama ametuficha kama vipi sijui, lakini mimi ndo nilivyosikia hivyo.
Baadhi ya watu ambao wametazama walisema huyu mama ana kansa, ila tu aende hospitalini na akafanyia matibabu. Lakini taarifa pia mlizonipa nyinyi kutoka kuchukua kinyama kikafanywa vipimo, wakaanza kupigieni mionzi. Hivyo vyote waga vinafanywa kwa wagonjwa wa kansa. Sidhani kama kuna kidonda cha kawaida kinapigwa mionzi. Ushanielewa eh? Kwa hiyo mimi tu nachotaka kusema ni kwamba wana sababu zao kutokuwapa taarifa, lakini sisi hatuwatakii upate li kansa hilo, kwa sababu kansa ni ugonjwa ambalo sio lizuri. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni nyinyi kuendelea kwenda hospitalini na kila kitu kikae sawa. Father, kwa hiyo hatua ya mwisho baada ya jana kupewa maelekezo mkarudi, kwa sababu mlikuwa mnadaiwa 13,000
Bado 13,500 ikishalipwa hiyo tutapigiwa simu tuende.
Na ile na alafu mkishaenda na mtakiwa muende na ile 200,000 na ngapi?
Hiyo ishalipwa tayari.
Imelipwa lini?
Wamelipwa jana.
Na nani alikupa?
Hawa nani hawa wa Kristo, si kanisa gani hapa nani hapa? Hapo Msimbazi Center. Kuna mama kajitolea ndio kaja kulipa 170,000. Alafu hiyo nyingine mimi nimeenda kuomba ustawi jamii ndio akalipa kiasi chake na wao. Kwa hiyo ibaki 13,500. Kishalipwa hiyo, sisi tunaruhusiwa kwenda kufanya matibabu.
Sawa. Ehe, vipi na sisi kwa upande wetu vipi? Watu waliwacheki?
Wanacheki.
Waliwacheki eh? Wanasemaje?
Wanarusha hela. Walitoka jana wanarusha hela.
Wamekurushia eh? Imefika shilingi ngapi sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kuna kama 480,000 na 488,000.
488,000. Kwa masaa machache. Kwa masaa machache tu jana.
Masaa machache tu ya jana.
Sasa mnasubiria nini kwenda hospitalini sasa? Maana mnatafuta 13,000 wakati kwenye simu kuna 400,000 na 500,000 kasoro 20,000.
Hamna kitu tunachosubiria hapa. Mimi ndio nimerudi sasa hivi hapa. Nilikuwa napanga na mwenzangu hapa kama kwenda leo au kesho.
Inabidi muende, kama kwenda mngeenda leo, kwa sababu leo Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili madaktari hamwapati mpaka Jumatatu. Achana nao bwana, nini achana nao. Waoga wa kamera.
Njoo chukua tu.
Mama mtu, Bwana wako alikwambia kama mumeo, niseme samahani kwa kusema bwana wako, mumeo alikwambia kwamba watu walishaanza kuchangisha
Ameshaniambia ila hajaniambia kama imefika kiasi gani.
jana. Jana hiyo hela watu wote ambao walikuwa wanatuma mimi nilikuwa nawasiliana nao, kwa sababu jana tumemtafuta siku nzima huyu hapatikani hewani kwenye hiyo namba ya michango. Ikabidi mimi sasa niongee na wale watu, nikamwambia mwenyewe nimempigia simu hapatikani. Kwa hiyo naomba tuma hivyo vo tu kikubwa tu hakikisha jina liwe Bakari, si ndio? Kwa hiyo baada ya kuhakikisha majina basi ndo mimi nimekuja kuthibitisha kwamba ile pesa niliyokuwa naipambania ili ingie kwenye simu zenu imefika.
Bakari Mlalo imefika.
Umeona, kwa sababu pesa ya kwanza ituma 200,000 na kitu na alafu ikaja 53,000, si ndio? Si ndio hiyo miamala iliyokuja? Na zingine zikaendelea kuja, si ndio paka ikafikia, si ndio? Kwa hiyo hao watu wote waliowatumia hao, asilimia kubwa nimeongea nao, wachache ndio sijaongea nao. Kwa hiyo nikasema ngoja nije niwaambie, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi wewe hujaona wewe. Nilikuwa nahisi huyu hajaona huyu. Hapa cha kufanya mimi nikimbie huku kuja kumpa taarifa, ndio maana nimekuja asubuhi asubuhi ili muondoke leo hii. Hakuna haja ya kusubiria, hilo tatizo limekuwa likubwa. Sawa eh? Mrudi Ocean Road mkalipia 13,000, alafu hiyo bakia ndio muanzie tena matibabu. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Lakini pia mkishaenda kule jitahidini tu muulize. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujua unaumwa nini, eh? Unakuwa unajipanga kabisa kwamba hapa sasa hivi niko katika situation hii, ninatakiwa ni umrejee Mungu wako kwa ukubwa, umuombe kwa ukubwa, si ndio? Kuna ile unaweza Mwenyezi Mungu akupa mtihani, labda ulimkosea sehemu au hivyo na vile. Kwa hiyo unamuomba hata unatubu, inakuwa vizuri kabisa kuliko uambiwi alafu siku ya siku unashangaa una dakika moja ya kutubu alafu ndio hivyo. Sasa inakuwa sio nzuri, si ndio eh? Mtazamaji, kidonda kinazidi kutoa usaha, kinazidi kuvia, kinazidi kuwa chekundu. Yaani kiukweli huyu mama anaumwa. Anaumwa kiukweli. Lakini pia tuwashukuru nyote ambao mmechanga kwa haraka sana, kwa sababu hiyo pesa ni ya jana. Leo hii kuna hata mmoja ametuma.
Leo hamna.
Hiyo ni ya jana tu. Yaani mimi kuanzia ile nimerusha ile habari mpaka majira ya saa 4 hivi saa 5 usiku tayari watu wote walikuwa washatuma hela zote ambazo wamezipata. Imagine na habari tumeirusha majira ya mchana, si ndio? Kutokea mchana saa 7 saa 8 hivi mpaka huo muda, unaona watu wamejitahidi kwa muda mfupi sana, wamechangishiwa na mambo yote yamekuwa vizuri. Kwa hiyo mama mtu, endelea kuwalilia ndugu zetu, waambie kwa utulivu, maana mimi namhurumia sana hata huyu mtoto hapa.
Kweli. Tunashukuru kwa kutukumbuka. Aendelee kutukumbuka. Aendelee, ndio kwanza tunateseka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mitihani ibada ya kujisemea.
Faza, niambie.
Hana maneno.
Wape na wewe neno lako.
Mimi naendelea kuwashukuru wa Mungu awape roho ya imani, waendelee kutusaidia ili hapo baadaye likisha tatizo hili tupate hata sehemu ya kulala. Kama hivyo watoto wote nalala nao chumba kimoja.
Hivi jumla sasa hivi mpo wangapi kwenye chumba chenu?
Watoto wangu wote kirudi wote nalala nao wote.
Bi mkubwa. Anasema mnalala watoto wote humo ndani. Chumba ni kidogo hicho.
Tafanyaje na ndio hivyo tena. Chumba kidogo kweli, wakikusanyika tunalala wote humo. Ndio maana kwa tunaomba tungesaidiwa tupatikane na angalau kijieneo. Kama hivyo msingi hapo.
Shida na nyinyi mnasema mnataka mkae mjini hapa hapa.
Mjini tuna
Hamna, sio sehemu yoyote.
Wewe usisema bwana umeshazoea kukaa mjini wewe.
Sio kweli bwana. Lini nimekwambia hivyo?
Sahau tena siku zile. Siku hii siku ya mwisho nimekuja kwenye interview.
Sio kweli, sijakwambia hivyo.
Kweli?
Hamna.
Unaweza kukaa nje ya mji wewe. Unaweza kukaa Chanika.
Chanika? Chanika mbali sana bwana.
Umeona sasa? Shida iliyopo hapo. Chanika anasema mbali, watu wana maisha, wana migari na kila kitu wanaishi Chanika. Yeye mbali na hapa mjini hana hata alama ya ardhi.
Basi ndio maana nakwambiaje? Ndio maana nakwambiaje?
Alafu nilimwambia mwanzoni alikataaga, sasa hivi tena na huyu hapa anasema Chanika mbali sana.
mbali.
Haya, unataka wapi? Last Born wa Maximum TV.
Mimi nitakiwa wapi mimi ndio natoa hela.
Upanga au? Ah.
Wananchi wenyewe ndio wataamua sehemu hiyo.
Sasa wale pale wanatoa hela, wewe ndio unayechagua, wewe si ndio baba? Chanika mbali. Vipi tukisogea sogea banana banana hapa?
Hapo kidogo afadhali. Kutokana na mimi.
Unajua siku ya mita moja banana shilingi nani 200,000. Siku ya mita moja ya ardhi unajua kule 200,000 eneo eh?
200,000? Sio kweli bwana.
Shilingi ngapi?
Sijui lakini 200,000 ndio ndogo.
Mita moja 200,000. Kwa hiyo ukichukua 20 kwa 20 hapa unapiga 200,000 mara 20. Ulikuwa unatamani yani, wewe unatamani sehemu gani na sehemu gani kuishi kwenye maisha yako, hasa kama itatokea mtu ameamua kuwafadhili, ili wasikie hapo wajue kabisa kwamba hata huyu mtu wetu anataka sehemu fulani. Hem, niambie.
Mimi nasikiliza mke wangu, yeye kiamua tuende kukaa sehemu fulani tunaenda.
Tumejaa.
Mhm.
Karibu.
Sasa hizi
Nzuri.
Salama, shikamoo. Karibu bwana, ingawa tuko kwako.
hamna shida, na wewe huyo kwake hapa.
Eti mama mtu, father anasema anakusikiliza wewe.
Anisikize mimi tena.
Anasema utakachoamua ndio hivyo. Kwa hiyo kama ni popote popote.
Ah, yeye mwanake achague yeye ambaye anakuwa naye hapa ndo rahisi na kwenye kufanya biashara zake labda.
Na Lastborn umesikia?
Nimesikia. Ndio maana nikakwambia mtu atakojaliwa kokote kutujengea sawa tu.
Si Chanika mbali Lastborn. Chanika sio mbali.
Sio mbali kwa maisha. Kwa hiyo sehemu ya kuishi sio mbali.
Mama mtu huyu anachenga, umeona eh? Ana misimamo. Wewe ndo mama, wewe ndo na watoto eti. Wewe ndo unayewalea watoto. Huyu mwenzako umeshasikia ameshasema. Akipata tu hela anaoa. Wewe sasa kama mama, wewe unadhani wewe ni namna gani unatakiwa ukae utulie? Ni mazingira aina gani?
Mazingira. Anda Chanika mimi haina shida. Haina shida.
Vikindu vikindu huko.
Haina shida. Haina shida wao tu.
Lastborn, mama anasema popote anaenda.
Kokote tunaenda, ni mradi tupate sehemu ya kuishi.
Sawa. Mimi nadhani watu wamewasikiliza. Kwa sasa hivi mama tukuache, maana unapunga upepo muda mwingi sana kutokana na hilo tatizo lako. Tukuacheni, fanyeni maandalizi muende hospitalini. Bahati nzuri mtoto akikaa na hao wakubwa, nyinyi wawili mnabebana hao mnaenda hospitalini. Mtoto mnaweza mkaangalia hata maziwa tu kwa leo hii anunuliwa atanywesha, lakini masuala mengineyo yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo sasa cha kufanya, nyie sasa hivi jiandaeni nendeni hospitalini. Mama mtu kuna 500,000. Kwa hiyo fanya mchakato muondoke sasa hivi muende hospitalini ili uanze kufanyia matibabu. Lakini pia mkifika kule wajaribuni kuongeeni nao, waambie bwana, tuambie ukweli, hili ni tatizo gani, ili muwe mnajua sasa kinachokutesa ni kipi, upambane nacho vipi, sawa eh?
Sawa.
Lakini pia usinywe masoda soda ya sukari haya, sawa? Sinywe hata kidogo. Usilesile mavitu ya sukari.
Sawa.
Sawa eh? Wewe cha kwako maji, kula matunda matunda sana. Ndio atatengeneza damu. Kwa hiyo ukipata parachichi kula, mazuri zaidi yale mastafeli unafahamu? Yale ndo mazuri kula kula yale. Yale ni mazuri pia yanasaidia kutibu nani, kupunguza kasi ya hilo tatizo lilokuwa nalo eh. Ehe, kwa hiyo mastafeli ndo dawa nzuri sana. Kwa hiyo tumia ukiweza, sawa eh? Haya, mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Tumeshapiga story na Lastborn father yetu hapa, lakini pia tumeongea na mama mtu. Wote kwa pamoja wamezungumza ya kwao. Tunashukuru watu wote ambao wamejichangisha kupata hiyo shilingi 500,000 kasoro 20,000. Kwa hiyo tunaomba mtu aijazie hapo. Kama una 20,000 haraka haraka, jazia hapo ili itimie kuwa 500,000. Wewe tuma sasa hivi 20,000. Tujazie hapo ili tuwe tuna 500,000 kamili. Hawa hapo wanajiandaa sasa hivi wanaenda hospitalini. Sisi tutakuja kesho kuja kujua walivyoenda hospitalini, wamepewa taarifa gani na nini kinaendelea. Mama mtu, kesho mimi nakuja. Kwa hiyo fanyeni juu chini leo hii muende hospitalini.
Sawa.
Leo hii ni Ijumaa. Mkienda sasa hivi mtahudumiwa, mkienda kesho na kesho kutwa hamtopata huduma ile mnayohitaji. Nendeni hospitalini, sawa eh?
Sawa sawa. Tatu bahati mbaya pia.
Sasa tofautisha ajabu kukata.
Aka ndo siwezi sasa.
Ana haujai kumkata.
Hata siku moja. Akate mwenyewe kama hawezi basi. Basi nitafute mtu anikate.
Huyu mwanamke huyu bibi yangu. Mimi nataka nikupe mpango.
Bora tumtafute mwingine.
Nataka nikupe mpango. Huyu mwanamke huyu.
Haina shida. Ndio vizuri kwanza na hivi jinsi nilivyo tena aka. Wewe tu msaidie si kulipa hiyo masi mahali sijui kitu gani mwenyewe mnaita.
Mimi mwenyewe nitamaliza. Mimi mwenyewe nitamaliza swala.
Yuko tayari?
Tukuone basi, weka kofia sawa.
Mimi nione hawa.
Rekodi. Uko tayari?
Siko tayari kuoa tena.
Kwa nini? Wewe sema tunamuogopa mke wako.
Aka nakupa nini?
Na
Ameshakwambia anataka kuoa.
Ndio neno lake kubwa hilo. Wewe nitafutie.
Yaani waga mnakuwa mnapiga stori za utani ndo anasema, au hata ikiwa bila utani.
Yaani hapo kweli kweli kabisa mwenyewe. Sasa useme ukweli.
sijawahi kumwambia hivyo.
Tuone kwanza. Nyanyua kidogo. Saizi giza Mvua inataka inyeshe, kwa hiyo hakuna jua kali hapa. Ndio maana sisi tumekaa hapa.
Sioni mwanga jua ananiumiza bwana.
Kwa hiyo mwanangu, sasa tunafanyaje ndugu yangu? Hatukuoni sasa. Hem, niambie ukweli. Kumbe ulikuwa na mpango wa kutaka kuoa.
Sijataka kuoa.
Anataka kuoa mke wangapi sasa?
Anajua yeye, manake yeye ndo anaujua miaka sijui. Kama anataka wangapi wangapi.
Lakini yeye mwenyewe binafsi alikwambia
Sema kwa anataka kuoa.
sababu za kutaka kuoa ni zipi?
Aka mimi najulia wapi?
Wewe kumuuliza si mumeo?
Mimi aka.
Da, tuambie ukweli mama mtu. Mumeo huyo.
Pengine akashaona mapungufu yangu mwenyewe. Sasa bidi muulizeni tu vizuri.
Mapungufu gani tena?
Anajua pengine yeye mwenyewe mimi na
Wewe unadhani mapungufu gani aliyoyaona ndo maana?
aka anajua mimi naona mimi najua niko sawa.
Au haya maradhi?
Sijui hata kwa yani alianza muda mrefu hata sijulikani kama nitaumwa mwaka gani.
Akawa anasema mimi nataka nioe.
Nataka kuoa. Kwa tena aka.
Na wakati huo ilikuwa hata uumwi wala nini.
Aka mwenyewe ndo niko vizuri nakwambia aka. Sema kweli pengine anaweza kukuletea.
Yaani nini sitaki kuoa.
Hem, sema bana, mimi nitakulipia mahari wewe huyo mke.
Wala nyumbani kwa nao watoto wao kwa nao na chumba kimoja, na chumba kimoja hicho nashindwa kulipa.
Hivyo hivyo wengine hata jua bati unaweka juu ya bati.
Bado tena nioe tena.
Kikubwa tu tupate kaeneo cha kuishi eti.
Kipata ka eneo kidogo afadhali.
Unaweza ukaoa.
Naweza kuoa kupata kijumba kama hicho, vyumba vitatu na faranda.
Hata hapo unaweka kwa jirani unalala, kwani kuna ubaya?
Kumbe hapa shida tu ni umaskini, lakini ingekuwa uko vizuri ungekuwa ushaoa mke wa pili.
Umesikia mambo haya? Ah, mimi
Kwani kuna faida gani za kuoa? Yaani faida gani za kuoa kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja? Faida kubwa hasa ni nini? Kitu gani ambacho unakosa kwa mke wako mpaka unaamua labda uongeze mke? Sababu kubwa ni ipi? Mimi kama mwanaume mwenzako tuzungumze.
Hamna sababu yoyote, unaamua tu. Hamna sababu yoyote, unaamua tu.
Kwenye familia yako kuna mtu ana mke zaidi ya mmoja kwenye ukoo wenu huko nyumbani? Wanasoga vya kurithi vinazidi bwana.
Hamna. Hamna mtu mwenye wake wawili zaidi ya baba yetu. Baba yetu mkubwa.
Baba yenu mkubwa ndo ana wanawake zaidi ya mmoja.
Ana wake wawili.
Si ndio? Wawili. Na wewe ndo unataka urithi hicho kitu.
Sasa ile babangu mkubwa atalisi vipi? Ingekuwa babangu mzazi sawa.
Yaani tunachozungumzia ni swala la ukoo, yaani kurithi sio lazima baba mzazi.
hata si ndugu pia unalisi.
Huwezi kalisi.
Baba mkubwa ni baba, ni damu yako.
Ulisi ndugu jamani.
Huwezi kalisi.
Kama hivyo unataka kuwa mke wa pili, baba mkubwa naye.
Haya maisha. Yaani hapa ungekuwa na hela mambo angekuwa vizuri. Kwa mama mtu alikuwa akikwambia hilo swala unajisikiaje wewe kama mama sasa?
Mimi nijisikiaje mwenyewe ameamua aka.
Haikuumizi kwa namna yoyote?
Hata kiniumiza nitafanya na mwenyewe kashaamua.
Ya, sasa mimi nataka nijue, yani sawa hata ikikuumiza hakuna namna, lakini kwa upande wako ilikuwa inakuumiza kwa namna yoyote?
Ndiyo alikuwa ananiumiza.
Unaona nini huyu? Ushakumuuliza swali, wewe unakosa nini kwangu mimi?
Sijawahi kumuuliza.
Unaona sasa namuumiza mke wako sasa. Anasema wewe unataka wewe, labda mimi naona mimi na madhaifu labda.
Hamna bwana.
Kumbe tuombe Mungu aendelee kukosa hela ili mama watu awe salama. Tukuombee uzidi kukosa hela. Tukuombee uzidi kukosa hela ili mama watu awe salama, maana ukipata tu hela unaoa.
Hamna, sasa utanitibia vipi?
Si anakuwa ashapona.
Mpaka sasa hivi wewe 240,000 ndio nashindwa kulipa. Uone hatari hiyo.
Sasa ndo maana yake, ndio maana sasa hivi tukuombee kwa Mungu aendelee kukosa hela, maana ukipata tu hela mama watu atapata ataanza kupata nani stress, mawazo juu ya kumuona mke mwingine.
Hamna, sioi mimi.
Kwa mfano Mungu akakubariki ukasema labda umeoa, wewe mtoto wa Kiislamu, si ndio? Kwa mfano Mungu akakubariki ukafanikiwa kuoa, unadhani utaoa mtu wa kufanana na wewe tena hivi vile albino ama utaoa wa kawaida tu?
Mimi sioi tena bwana rafiki yangu.
Kwa mfano tunachukulia mfano.
Lazima ubadilishe. Lazima ubadilishe.
Unachukua ambaye sio albino kama wewe.
Unachukua mweusi.
Unadhani kwa sababu gani unahisi ni bora ubadilishe?
Maamuzi mtu unaamua tu mwenyewe.
Au ndo ile sababu ndo maana mama wewe hataki kukuzingatia kwenye haya maswala haya. Anasema mimi simkati hata kucha. Mama mtu, au ndo sababu hiyo ndo maana unasema simkati kucha mimi, atajua mwenyewe hata zifike wapi.
Inawezekana na hivyo mojawapo.
Usimtese bwana, kama yani usimpe mawazo, sawa? Yani hiyo kauli utaiona ni ndogo tu, lakini kiukweli kwa mwanamke inamuumiza, afu kizingatia na mtoto mdogo, si unajua? Mke wako huyo anakufaa bwana, anatosha. Mama watu mstaarabu, mtulivu, anakusikiliza. Uko naye wakati wote, anasema mimi kuna wakati napenda kumuona mume wangu hata asiende kazini. Au unaongopa mamangu, nisija kutetea ukweli?
Kweli.
Alisema yani hivi mwenzako yuko tayari, yani kama ingekuwaga watu hawatafuti hela, angekuwa anaona raha kukuona ukiwa pembeni masaa 24. Imagine mtu umekaa naye miaka zaidi ya 20 hajawahi kukuchoka.
Miaka 20 nafika toka 2001.
Si ndio nakwambia zaidi ya miaka 20 alafu hajawahi kuchoka, anaona raha tu ukiwa uko pembeni. Au mama mtu ndio unamfundisha jamaa kuwa mzembe mzembe asitoke, maana unapenda kumuona pembeni yako wakati wote.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.